Basi watumishi wa Mungu, kama umekuja na mtoto, hakikisha mtoto hawi sababu ya wewe kutokuwa na utulivu. Hakikisha mtoto wako umemweka vizuri. Watoto ni zawadi kutoka kwa Mungu, lakini mtoto asiwe sababu ya wewe kushindwa kusikia kile ambacho Mungu amekusudia kukufikishia. Mtoto asiwe sababu ya kutuvurugia ibada. Watoto wao wana tiketi ya kwenda mbinguni moja kwa moja. Sisi ambao tunatakiwa mpaka Mungu atushughulikie, basi tukae mkao wa kupokea. Mtoto asiwe sababu. Lakini mwangalie jirani yako, asiwe sababu ya kusinzia, asiwe sababu ya kuwa na usumbufu, asiwe sababu ya kuwazima kalamu mara kwa mara, asiwe sababu ya kukukonyeza mara kwa mara. Kila mtu macho mbele, ili uweze kusikia lile ambalo Mungu anakwenda kunena na kanisa. Haleluya, haleluya. Kanisa la Bwana, haleluya. Wajoli wa Bwana nasema haleluya. Naomba nikurudishe kwenye ibada. Naomba rejea sasa kwenye ibada. Kwa nguvu yoyote isurutishe nafsi. Iambie nafsi yako sasa ni muda wa ibada. Oh, tumeimba vizuri mno. Tumekuwa na mafundisho asubuhi mazuri mno. Ikonongo Darajani, kama kuna mtu atashindwa kwenda mbinguni ni yeye ameamua. Lakini Mungu anatushushia madini makubwa makubwa. Hajawahi kutuletea chakula dhaifu. Wakisimama watoto wana madini. Akisimama mwalimu wa Sunday school ana madini. Wakisimama waimbaji wana madini. Wakisimama wanakwaya wana madini. Wakisimama watu kwenye idara wana madini. Tunaanzeje sasa kushindwa? Maandiko matakatifu, kitabu cha Yohana Mtakatifu, anasema mimi ndimi mzabibu wa kweli na Baba yangu ndiye mkulima. Kila tawi ndani yangu lisilozaa uliondoa. Oh, haleluya. Na kila tawi lizaalo hulisafisha ili lizidi kuzaa. Ninyi mmekwisha kuwa safi kwa lile neno nililowaambia. Kaeni ndani yangu nami ndani yenu, kama vile tawi lisivyoweza kuzaa peke yake lisipokaa ndani ya mzabibu, kadhalika ninyi msipokaa ndani yangu. Mimi ni mzabibu, ninyi ni matawi. Akae ndani yangu nami ndani yake, huyo huzaa sana, maana pasipo ninyi hamwezi kufanya neno lolote. Pasipo mimi ninyi hamwezi kufanya neno lolote. Mtu asipokaa ndani yangu hutupwa nje kama tawi na kunyauka. Hey, hey. Hey, hey, haleluya. Bwana apewe sifa wapendwa. Niliogopa sana ujumbe huu. Nikasema Mungu nihurumie, kwa kuwa sipendi kutupwa. Sipendi kutupwa wala sipendi kunyauka. Napenda niendelee kuungamanishwa kwenye mzabibu. Maana kwa watu ambao tunajua miti yoyote, aina ya mti wowote, likisha kutafuta linapeleka kwenye matawi. Ndipo naona matawi yamestawi. Lakini shina huwa alizai, matawi ndio yanaanza kutoa maua sasa. Yaani yale matawi yakilishwa, yale matawi yakinyweshwa, yale matawi yakipata hewa, yanaanza kutoa maua. Lakini hayatoi maua yakiwa nje ya shina.
Yanaanza kutoa maua na kutoa umbo la kwamba lile ni tunda gani likiwa kwenye shina, na shina linakuwa liko kazini kuhakikisha lile tawi linastawi, na tawi likistawi, nimekwambia huwa linatoa aina ya maua, na likishatoa yale maua, baada ya muda fulani yanaanza kuonekana matunda, na yakionekana matunda, shina linajisikia vizuri. Haleluya! Yakionekana matunda, shina linajisikia vizuri kwamba kumbe nimekusanya chakula cha kutosha, nimefikisha kwenye tawi, na kwa kuwa tawi limestawi, limeanza kutoa matunda. Bwana apewe sifa. Kule nyumbani kwetu babangu alikuwa mkulima, tena hakuwa mkulima wa kubahatisha. Alikuwa na aina tatu za miparachichi pale nyumbani kwetu. Ile miparachichi, ulikuwepo mparachichi unaolea watoto. Ule mparachichi ulikuwa na neema ya ajabu sana. Wakati matunda mengine tunakula, matunda mengine ndio yanaumbwa, lakini bado linaendelea kutoa maua. Baba alisema huu mparachichi hata kama unaharibu migomba, sitakuja kuukata, utajifia wenyewe. Kwa nini? Aliona faida ya ule mparachichi. Miparachichi mingine lilikuwa linatoa maparachichi matatu, lakini ni mparachichi mkubwa ajabu. Watoto tuko zaidi ya watatu, wengine watakula nini? Au mparachichi haufai, unaharibu migomba. Anasema mama, jiandae na kuletea kuni. Utashangaa shoka kap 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 kap, umeanguka chini. Kwa nini? Haujamfurahisha mkulima, hauna faida, hauleti idadi ya matunda aliyotarajia. Nataka kusema nini sasa? Nataka kusema hivi, baba yetu amesema hivi, yeye ni mkulima. Ndani ya ukulima wake kuna mzabibu. Ule mzabibu una matawi. Matawi ni mimi na wewe. Amen. Mimi ni tawi kwenye ule mzabibu, wewe ni tawi kwenye ule mzabibu. Sasa Mungu wetu inafika mahali anatamani yale matawi, kwa sababu kama ni chakula ameyapelekea yale matawi, si ndio? Kama ni maji ameyapelekea yale matawi. Anatarajia sasa yale matawi yaanze kutoa maua na baadaye matunda. Na anasema tawi lisilozaa ulikata, tawi linalozaa hulisafisha ili lifanye nini? Lizidi kuzaa. Bwana apewe sifa sana. Anasema ninyi mmeshakuwa safi kwa lile neno alilowaambia. Amekwisha kutusafisha. Anachosubiri kwetu ni matunda. Anasubiri kwangu matunda. Sasa kuna faida gani ya kuwa na matawi mazuri alafu hayana matunda? Kuna faida gani ya kuwa na matawi yanaliaibisha shina? Yaani shina linaaibika kwa sababu shina ni kubwa, alafu matawi hayajatoa tunda hata moja.
Zamani tulikuwa tuna wimbo, zaeni matunda mema, zaeni yenye baraka. Matunda ni dalili ya uhai. Amina. Matunda yakionekana ni dalili ya uhai, lakini matunda yasipoonekana ni dalili ya udumavu. Kitu chochote kilichodumaa hakipendezi. Kuna tumigomba tulikuwa tumedumaa pale nyumbani kwa baba yangu, tulidumaa, yani saa zingine kanatokea kamkungu kamebeba tu kile kichwa, alafu vichana vya ndizi hamna. Asiwakatie ng'ombe, ni twaa zinaenda kula ng'ombe. Sasa hebu tafakari kwa muda dakika chache. Je, una sifa ya kuitwa tawi linalotakiwa lisafishwe sana ili lizidi kuzaa, au sifa yako ni tawi linalotakiwa kukatwa, kutupwa nje, alafu watu wajikusanyie matawi yakishakauka, wafagie, wachome motoni? Nataka kusema nini asubuhi ya leo? Nataka kuongea nini? Nataka kusema hivi, kwa kuwa tuko kwenye shina lenye uhai, shina lenye sifa, shina linalojua kutoa chakula bora, tunatakiwa kuzaa. Tena uzazi ambao utalifurahisha shina, ili akipita mkulima sasa ambaye ni Baba Mungu aseme he, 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 huu mti ili tawi halitakiwi kukatwa, litajifia lenyewe kwa ile sifa. Jamani, hatujaja kujaza kanisa, tumekuja tumzalie Mungu matunda, tena matunda yapatanayo na toba, matunda yanayodumu, matunda yenye sifa, matunda ambayo hayajabunguriwa, matunda ambayo hayajatoboka toboka, matunda yanayosomeka. Kama nimekuja hapa kumzalia Mungu matunda, nizae matunda. Mbinu gani utatumia ili kuzaa matunda? Kula sana chakula ambacho shina linakileta kwenye tawi. Sijui unanielewa? Kula chakula ambacho shina limeenda kutafuta ardhini, linakipandisha kwenye matawi. Kula. Mida mingine mizizi inaenda kukusanya maji ardhini, kupeleka kwenye matawi kunywa, ili ifike mahali uanze kutoa maua, uanze kutoa matunda. Na mti wowote unaozaa, Mungu amesema hata ukata, atazidi kuupalilia, atakupalilia kwenye maeneo yote. Atakupalilia sio kwenye mambo ya kiroho tu, atakupalilia mpaka kwenye mambo ya mwilini, atakupalilia mpaka kwenye familia yako, atakupalilia mpaka kwenye kila linalokufurahisha. Kote Mungu atapeleka palizi ili uzidi kuzaa sana. Ikonongo Darajani, sisi ni matawi ndani ya mzabibu, na anasema tukikaa ndani yake na yeye ndani yetu, tuombe lolote tutakalo atatutendea. Lakini tukiwa nje ya shina, hata uombe vipi hutatendewa, kwa kuwa uko nje ya shina. Twende tukamzalie Mungu matunda yapatanayo na toba. Hebu acheni kuonyesha matunda yaliyo tofauti na shina. Kuna watu wengine wameonyesha matunda ambayo ni tofauti na shina, yaani shina linaonekana ni la mwembe, alafu matunda yanatoka mapilipili yale mapilipili kichaa. Yaani mtu anasema mimi ni wa Kristo, Lakini matunda ya huyu wa Kristo huyu ni tofauti na Kristo alivyo. Pilipili kichaa mnazijua? Ni tudogo lakini tukorofi. Naomba kama shina limeonyesha ni mwembe, tutoe matunda ambayo ni embe, na yale matunda ya wafae walaji. Alafu akisha kula wageuke waseme siri ya utamu wa ili embe ni nini? Alafu namkamata mkono na sasa twende kwa Yesu. Unajua ushuhuda utakuwa rahisi sana. Hivi kwa nini kondoo ya siku hizi hamzai? Eti niko mbali. Nasema kondoo za siku hizi kwa nini hamzai? Yaani mimi ndio nina washirika wachache namna hii. Kwa nini hamzai? Hivi kweli mwaka unakatika hujatuletea hata mtu mmoja kweli kwa Yesu? Hata mtu mmoja. Kweli? Ha? We mama wanakataaga. Sio wanakataa. Yaani wewe umeonyesha matunda tofauti na shina. Walipoanza kukuchunguza, shina ni mwembe, wanashangaa kwako wanachuma pilipili. Umewachanganya. Zaa matunda yanayolingana na shina, aina ya shina. Shina ni mwembe, wewe tawi toa matunda yanayolingana na shina. Alafu kawaambie watu twende kwa Yesu, uone kama watakataa. Huu mwaka ni mwaka wa kuzaa. Mwambie rafiki yako. Sijakusikia. Hivi mbona wengine mnaongea kwa uchovu? Hivi mnajua ndio injili niliyoileta? Au mnataka nilete injili gani? Tuanze kulia? Ah, leo sio siku ya kulia. Nasema mwambie jirani yako, huu mwaka ni mwaka wa kuzaa.
Huu mwaka ni mwaka wa kuzaa.
Ehe. Muulize amejipanga kutuzalia wangapi? Muulize. Akupe jibu afu nirudishie. Asante uliyesema wengi. Kuna mafundisho tuliwahi kuitwa na wazungu wakatuambia Watanzania wavivu sana kuwaleta watu kwa Yesu. Yule mzungu alituita wachungaji wote, akawa anatufundisha kwamba wafundisheni washirika kiti anachokalia asikalie yeye mwaka mzima hajaleta mtoto wa kukalia. Hapo unapokaa hapo mwakani awe amekaa mtoto uliyemzaa. Kuna nawapenda sana, kuna watu wana msimamo na sehemu za kukaa. Au hapa hata kuwe kumejaa wanatafuta wakae pale pale. Sasa ile siri, Baba Nuru naye ana siri moja kubwa. Namba 1, 2. Akichelewa sana namba 3. Ila kuna wengine pia nawapenda, kila akija yuko kiti cha nyuma. Hata kama mbele hakujajaa. Na wenyewe ni washirika. Mbinguni wanaenda. Amen. Lakini hicho kiti ulichokalia usiendelee kukalia we mwenyewe. Mwakani akalie mtoto wa kiroho ili muonyeshe mko hai, mniletee watoto jamani. Mimi sitaki kuongea na watu waliokufa, nataka kuongea na watu walio hai. Na uhai uonekane, kitu kikiwa hai kinazaa, si ndio? Kikiwa hai kinafanya nini? Sasa mpaka unazeeka hujazaa mtoto wa kiroho. Kwa nini? Kaeni ndani yangu na mimi, tukikaa ndani yake tutazaa sana. Au tuko nje yake? Mbona mzai kama mko ndani? Amesema kila tawi linalokaa ndani yangu huzaa sana. Sasa ndio hapo kutokaga unajiuliza, hivi leo unaenda kula na Kweli? Mtaenda kula ugali leo mchana kweli? Hujazaa. Alafu unasema sogeza ugali tule bado wa moto. Leo unaenda kula. Nasema mchana huu unaenda kuagiza. Yaani mimi nikikutoa hapa naendaga kulia kwamba hivi Mungu, niko nje ya shina au niko ndani ya shina? Na kama niko ndani ya shina, Bwana, mbona sijazaa? Tusimame, nimemaliza. Praise team, sogeni mbele hapo.